Mbona mkatalia?
Picha wapi? Tumepiga naye kule juu. Tumeingia pale ndani, nimepiga picha hapa tena.
Si anakukubali?
Ananikubali sasa mara ngapi? Tumeshapiga sana, zinamtosha hizo.
Mbona Kigelegele leo umekuwa mkali hivi?
Wala sio mkali. Wao wananiuzi. Wakitaka kupiga picha yule anayepiga apige, abonyezi. Ameganda tu hivi anacheka. Sasa ndio nini? Kwa ndo bali nimemwambia basi baada siku nyingine.
Au umechanganyikiwa na matokeo?
Wapi mimi wa kuchanganya?
Mbona kitu cha kawaida?
Kawaida.
Mpira si una matokeo matatu.
Kawaida tu pointi tatu nani mpira na matokeo matatu sio mbaya. Wamepata wao, mimi nimewafunga ngapi? Alafu kitu kingine mjue jamani, unapofunga timu nyingi, hizi timu zina wafuasi. Hawa wafuasi wana roho. Roho ni kwa hiyo tunavyowafunga wanaumia wengi. Na ndio maana ili leo kufungwa sisi ni jambo la kitaifa na la kidunia. Yaani East Africa and Central
Leo hii?
Yeah, of course I'm telling you sure because Arsenal the Gunners alishazipata hizi taarifa kwamba tumefikia rekodi yake ya unbeaten 49. Unaona? Tulipofika
Unamuuliza?
Where is Mayele?
Yuko mfukoni.
Mayele. Where is? Where?
You.
Mayele.
You.
Mayele.
Moja hapa Ihefu na Yanga ngoja.
Hizo picha za nini? Mbona leo mmeng'ang'ania picha? Picha na
shida kigelegele mwanangu upige.
Sasa
Kigelegele. Umenipigia kigelegele pale mpaka nikauliza kuna sherehe. Kumbe unakuja kutushangilia. Alafu wewe mwanangu una kadi ya Ihefu wewe.
We, koma Koma wewe, koma.
Una kadi ya Ihefu wewe. Acha maneno yako.
Bwana wanavuruga dada, wafukuze basi.
Wewe una kadi ya Ihefu wewe.
Waambie waondoke.
Wafukuze vipi?
Nakwambia hivi wewe una kadi ya Ihefu.
Dada, siwaambie waondoke basi.
Sema eti una kadi ya Ihefu.
Wewe una
Chombo cha habari, hebu nenda huko.
Wanasema leo hujapiga kigelegele.
Sasa mimi ni timu yangu.
Dada, huyu arudi da, yuko hapa hapa tuko naye.
Afu just go there. Wewe Yanga mnaenda huko afu hebu heshimu basi chombo cha habari.
Chumba kwa tano kipo.
Heshimu chombo cha habari, you know.
Chumba kwa tano kipo.
Dada, hamna ulinzi hapa. Mbona jamani, mbona nasumbuliwa?
Wanakusumbua sumbua.
Chana nao.
Unahisi kwa nini wanakusumbua?
Wanaipenda hao wote Yanga, ila huko hapo kimwili, kiroho wako Yanga. Kwa hiyo ndio maana wanafurahi sana. Sisi hata nani yule nani Simba alitakaga kushuka daraja 1968, oh yeah. Tukakubali sisi atufunge ili abaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sometimes sisi ni huruma zetu tu na tushazoea kama wazazi wa vilabu hivi. Kwa hiyo Young Africans kufungwa na Ihefu sio kwamba eti labda eti ndio tuumie, tujisikie vibaya, tujisikie nongwa. Is jambo la kawaida tu. So calm down wananchi, we are Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko, we win together, we lose together. Daima mbele. Yes. I love Yanga, I love Yanga, Young Africans. We win it together, we lose together, we are Young Africa. What's the problem? There is no any problem. We are Young Africans. Tukifungwa tumefungwa sisi, tukishinda tumeshinda sisi, tukidraw tumedraw sisi. Hata Arsenal naye ameumia, alikuwa anaumia roho kwa sababu tulikuwa tunaenda kumpita kwenye unbeaten zake 49. Yeye alipoandika 49 unbeaten, alipokutana na Manchester United akafungwa mchezo wa 50, na sisi ndio hivyo. So no problem, we are going forward, daima mbele nyuma mwiko. Yeah.
Kigelegele mara kadhaa huwa mkishinda unatuambia kwamba kuna sura fulani hivi za watu ambao walikuwa wanatizama mpira kwenye kibanda umiza. Leo waliotizama mpira wenu, yani mchezo wenu dhidi ya Ihefu kibanda umiza, walikuwa na hali gani?
Sema nini? Kigelegele. Msimu wa kupanda umeshafika.
Walio
Ngoja nikutanie kidogo.
wewe jamani, hapa mbona ulinzi mdogo?
Msimu wa kupanda umeshafika babu.
Jamani, mbona ulinzi mdogo?
Msimu wa kupanda mpunga umefika.
Jamani.
Unatakiwa ukija subiri, unatakiwa subiri, namwacha.
Kaka, kaka, fanya kazi yako. Kaka, fanya kazi yako.
Subiri, si watani. Sikiliza, sasa hivi sisi mpaka unapofika mwezi wa kwanza tunakupa plot hii.
Ubwabwa.
Alafu lakini na kadi ya Ihefu, na kadi ya Ihefu nitakuwa upewe.
Plot ya ubwabwa. Plot si ubwabwa. Wewe toka hapa.
Kadi ya Ihefu nitakuwa upewe. Tunataka kigelegele chako uje utupigie sisi Ihefu.
Nakwambiaje? Wewe koma wewe, labda nife alafu nifufuke.
Kizuri. Ndio maana tunataka tumchukue kigelegele.
Labda nife alafu nifufuke. Labda nife alafu nifufuke. Hiyo roho iende kwa mtu mwingine.
Haya, mwingine tena huyo hapa.
Ona sasa. Sasa hawa ndio wanafiki
Fanyeje?
Anavyojiwa avae.
wenyewe. Unasikia? Ihefu haina mimi nitaka kushangaa wale mashabiki wametoka wapi? Wengi walikuwa hawa. Na nyinyi mnakonda na mengi. Yanga akicheza na Ihefu mpo kwa Ihefu. Yanga akicheza na nani? Alafu unataka unenepe na shavu kama sisi.
Leo najisikiaje?
Hebu angalia ulivyokonda. Huu sio mwili wako.
Leo najisikiaje?
Wewe ulikuwa mnene. Tatizo kinachokuponza.
Leo
Yanga akicheza na Ihefu leo uko Ihefu. Kesho uko wapi? Hata timu yako yenyewe.
Bwana usirudi da. Huu ni msimu wa kupanda, baki upande.
No problem, I'm coming to take that ticket, but no shida. Ila wewe sikiliza nikwambie. Wewe I'm telling you, njoo hapa mtani nikuchambe kwanza kidogo. Tulia ule vidonge vyako. Acha ushabiki. Wewe mwenzangu wewe ni mbea. Na ndio maana hata zilipoanzishwa hizi timu zetu zilikuwa kwa ajili ya kupigania uhuru. Sisi tukipanga huku hivi mambo ya kumtoa mkoloni, wewe unatoa huku unampelekea Mwarabu. Hizi ndio maana wewe ukajiondoa pale Jangwani. Huko uliko upo kimwili, kiroho upo Yanga. Ila nachokuambia acha Ihefu, mimi nitaka kushangaa Ihefu ingekuwa na mashabiki kama hawa. Hii sio ingekuwa na nafasi ya mbili, ya kwanza, ya tatu, ya kwanza ni Yanga.
Sema sisi tunachoomba.
Wewe uache umbea.
Huu msimu wa kupanda ndugu yangu.
Punguza umbea.
Naomba usirudi da.
Tumefungwa hapa hatugombani, tumefungwa lakini hatugombani. Ndio kwanza tunachekelea. Ongo kigelegele.
Hebu piga kwanza.
Sisi tupo kileleni.
Piga kwanza kigelegele.
Timu ni yangu, mimi ni Yanga, tabaki kuwa Yanga. I'm telling you sure from my heart. I'm Young Africans, we win together, lose together. Thank you very much. God bless you. No problem. No problem. Dada, kuna tatizo?
Hakuna shida yoyote.
Kuna shida?
Hakuna tatizo.
Kwani shida nini? Arsenal mwenyewe alishinda michezo 49, wa 50 akafungwa. Mimi nikifungwa kuna nini? Mimi nani? Hapa tunachoangalia sisi tunatetea vikombe vyetu na tutatetea vikombe vyote. Habari ndio hiyo. Mimi nakwambia. Watu walivyo na furaha. Mbona wana furaha sana hawa?
Unaifahamu Ihefu? Unaifahamu Ihefu? Unaifahamu Ihefu? Wewe brother unaifahamu Ihefu?
Sasa wewe Ihefu.
Sisi ndio uwanja wetu sisi.
Bora ongea hata huyu hapa.
Sisi ndio uwanja wetu sisi.
Bora hata ongea huyu.
Nani ongee? Nani ongee? Niuliza sisi.
Wewe unajua.
Tuliza sisi wana uwanja, tuliza sisi wana uwanja. Unaifahamu Ihefu? Tuliza sisi.
Eh?
Tuliza sisi wana uwanja. Anakimbia.
Au unaona?
Dada wale. Dada.
Niangalie. Niangalie mimi Mgunda. Mgunda niko. Muona suruali zetu.
Ongea na Mgunda. Ongea na Mgunda huyo.
Ongea na Mgunda. Haya, ngoja niongee naye mimi Mgunda. Haya, nieleze.
Ni kweli.
Habari gani?
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.